Nala Mzalendo, naongea na Binti Huruma. Wazazi wamekuaminia, mtoto wa pekee, wanaamini utafata nyayo za Mama Samia. Licha ya hayo waliokwambia, sikiliza haya yafuatayo ya dunia. Binti Huruma, tangu toto wangekupandia shamba la miti ungekuwa umeshavuna. Walikudhatiti kwenye elimu ya utumwa, ona sasa hata shamba la matikiti hauna. Mara kuwekea GPA, mara divisheni, walivyo na hira wakakuondolea hadi tusheni. Unapokaa sebleni kucheki taarifa ya habari, zimeeditiwa hizo na ndio maana zipo shwari. Una ndoto za kujihusisha na urembo, unakubeza uwezi we kibonge kama tembo. Unawaza ufanye nini masikini, na unataka ujikwamue no masikini. Soma sana utakuja kuwa rahisi, sio rahisi binti. Fanya kwanza udadisi, wakombia ukweli, sio tu ukazane kusoma. Siasa mchezo mchafu, au utakate takwa foma. Binti, umekataa ufundi wa nguo, elimu funguo, umeona bora uende zako chuo. Sawa, sio mbaya, hakuna atakaye kubuguza. Umekosa mkopo, he binti, usianze kujiuza. Na unajua ulivyo mzuri, ukirudi na magonjwa kijijini utaongeza idadi ya makaburi. Heshimu mila zako, heshimu desturi, heshimu mwili wako, tia kufuri. Upo natural, mwana mitindo ni wewe, na sio wale unaojiremba kwa mitindo ya nywele. Achana na vimini, achana na vipedo, uko na lips za kuvutia binti. Ya nini shedo? Binti Huruma, usitio huruma, hakuna atakaye kurumia. Mwanaume atakaye kupa huduma ni yule utakayeweza kumhudumia, sio kiroho, kimwili. Kwa hiyo kabla hujatenda fikiri. Si mna vibustani kule karibu na mto, basi lima mboga mboga, wekeza nguvu huko.
Jitume, umejaliwa ujuzi mpaka basi.
Ungekuwa wa kiume ungejihusisha na uvuvi wa samaki. Ndoto zako hujapoteza, pigania na wengine wakitaji vitabu vya Kiingereza, wape na jipime, anzisha ujasiriamali, kuwa kiongozi, hakuna atakayekupinga we mkombozi. Binti,